Watu wa Zanzibar walikuwa wanamfahamu kwa jina la Montell Foster. Sasa hivi bwana jamaa amejibadilisha jina, ila yeye alikuwa kwenye harakati za rap na hip hop miaka mingi sana. Nilikuwa nikimshuhudia miaka ya 90 hivi, mwishoni mwa miaka ya 90 mpaka mwanzoni mwa miaka 2000 kabla ya kupotea, na sijui alipotelea wapi. So when we get back bwana, tutaweza kuzungumza naye walau kwa dakika chache hivi kabla hajatukimbia. Wewe DJ Kulpara,
Yeah. Yes, the Muza.
yes, Moza,
Yeah, walikuwepo kina nani, Rama B, si Geta Crashers.
Rama B, yes, yeah.
Yeah, walikuwa washikaji wengi pale.
Kuna kitu Offside Trick
Wakiwepo Offside Trick.
Sio baadaye.
walikuja baadaye.
Baadaye yetu, yeah.
Yeah. Before ya Offside Trick walikuja jamaa wanaitwa Wazenji Kijiwe.
Wazenji Kijiwe, yeah, au ndo kina nani, kina Wazenji Kijiwe walikuwa Mkwajuni pale. Sawa sawa, yeah, Kikwajuni sijui pale, yeah.
Kikwajuni, yeah. Mmoja anaitwa Hassani, yuko paje hivi.
Yeah.
Harakati za Zanzibar zile zilikuwa ngumu sana. Kwanza ilikuwa watu ku accept kwa sababu sisi wote tulikuwa tunaonekana wahuni.
Yeah, ni kweli kabisa.
Right?
Yeah.
Unadhani kwa kiasi gani hiyo imepoteza rap ya Zanzibar? Yani wale marapa wote, kwa sababu hata sisi tukipita mtaani hayo mahuni hayo unajua yani.
Yeah. Yeah, ni kweli hiyo ilirudisha sana nyuma, watu walikata tamaa sana, lakini ndo unajua sisi wengine tuliamua ni kweli kujitoa kwa ajili ya huo mziki. Na nafikiri baada yetu sisi tulizalisha baadhi ya watu walikuja pale ambao ndo unasema Offside Trick, kuna Baby J, kina nani, baada ya sisi kuweka misingi fulani.
Yeah. Rest in peace Rico Singo bwana, amefariki karibuni hapa.
Sababu yeah, RIP Rico Singo aliipokea vizuri na aliendesha hiyo game vizuri sana.
Aliipokea vizuri sana hiyo. Yeah.
Yeah.
So sijui hivi sasa hivi umepita kidogo kuangalia labda hali ilivyo ya rap na hip hop kwa Zanzibar.
Kwa Zanzibar?
Nimeona kuna msanii nimeshafanya naye hapa sana, anaitwa Zenji Boy.
Yeah.
Of course ana uwezo mkubwa sana wa kurap, kuandika, lakini sasa hivi naye analazimika kufanya fusion ya nyimbo zake ili tuendane na soko, unajua.
Yeah, namfahamu pia. Yeah. Kabisa. Okay. Na soko lilivyo, yeah.
Yes, kwa sababu watu hawaamini sana kwenye michano.
Ndio.
Sijui umebahatika kukaa nao ambao wako sasa hivi?
Kiukweli mimi pale Zanzibar nafanya biashara, so nimerudi tena Zanzibar ila kwenye mfumo wa kibiashara.
Okay.
Na naongea nao baadhi, akiwepo Zenji Boy pia. Tushakutana, lakini kuna plani nzuri sana nimeiandaa, nafikiri muda sio mrefu, kwa sababu unajua enzi zetu kama unakumbuka ilikuwa sio rahisi kupita wiki mbili tatu bila show Zanzibar. Yani tulikuwa tuna force vyovyote iwe.
Yes, definitely. Yeah.
Sasa siku hizi imekuwa tofauti, wanakosa hiyo platform. Ukisikia show Zanzibar basi yale matamasha makubwa labda Full Moon Party au nini, lakini sio ile kila wiki wasanii wa Bongo wanavuka kwenda kupiga mashows. So tunataka tukairudisha hiyo vibe.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo tuna mpango wa kukaa na wasanii ambao wapo pale na nini, tuangalie vipi, tupiteje, tufanyeje.
Hivi ulikuwa ukiona ile meme ya mtandaoni nasema mtu kaikuwa bunduki ukinitajia rapa mmoja wa Zanzibar.
Yeah.
Afu watu wanasema hapa mimi nakosa. How do you feel? Kwa sababu it seems like watu hawaijui
Yeah, hawaijui kabisa.
historia ya rap Zenji.
Yeah, ni kweli.
Na some of the rappers ama wasanii wana asili ya Zanzibar, unajua.
Yeah, ni kweli kabisa.
Eh?
Yeah.
Do you know that, eh? Wapo ambao sasa, lakini anyways kwa sababu wamekulia huku sana.
I know that. Wapo.
Mfano nitakupa Mchizi Mox. Of course Mchizi Mox nina undugu naye wa mbali kidogo, lakini na ujamaa naye yani kwenye familia fulani.
Yeah. Afu mimi ndo najua leo sasa. Okay.
Naye ni he's from ana asili ya Zanzibar.
Ya Zanzibar, okay.
Even Mansuli.
Ah.
Yes.
Hii ndio
Mansuli.
Star.
faida sasa ya kumfuatilia Jabil kwenye hichi kipindi.
Yeah. Mansuli pia na asili ya Zanzibar, na kama mlikuwa hamjui kabisa, niwaambie tu kuwa Ramadi pia na asili ya Zanzibar.
Sio mchezo.
Yes, na Ramadi pia na asili ya Zanzibar. So it seems like watu hawajui the story.
Yeah, ni kweli.
Unadhani sijui tunaweza tukaiwekaje kwa watu wa visiwani kule, at least wajue kama chimbuko la watu lilikuwa hivi na nini. Wanaweza kuwa hawakuishi kule, wamekaa huku sana muda mrefu, lakini ile kuondoa ile unyonge rappers and hip
Wamekaa huko sana, yeah.
No, lakini pia hata wao wenyewe sijawahi kusikia akisema sehemu yoyote.
hoppers.
Yeah, nadhani hiyo ndio shida.
Ni kwa sababu no, mtu hawezi kusema kama huja dig mzee. Sasa if you don't ask, hebu niambie nani aliwahi kumuuliza Mansuli kuhusiana na hilo swali?
No, lakini pia anaweza akawa proud yeye mwenyewe kama ambavyo tunaona sasa hizi.
Leo tumezungumza hapa na Mkwere, ametuambia jinsi ambavyo kuna Nini sijui nini, ametupa stories nyingi.
Sawa, lakini kama kina Joh Makini wanasema kila siku from A City.
If you don't, nisikilize basi kwanza. Nisikize basi kwanza. Kina Joh Makini, unajua mimi nitakwambia kina Joh Makini, I'm telling you this, wanatajwa mambo ya Arusha na nini kwa sababu ya mabifu bifu tu. Si unajua? Yaani watu walikuwa, unajua kuna beef linaendeleaga kila siku. Umemsikia hapa nani yule alikuja H Baba akasema ukanda sijui nini.
Mambo ya ukanda, of course.
So haya mambo kwa sababu ndugu yangu pale ndio maana nasikia hawa Arusha Arusha. Lakini if you don't ask, kama hauulizi hawezi kupata hiyo. Mimi nilijuaje kama Ramadia na asili ya Zenji?
We are from Zenji.
Ah, no, achana na hiyo. Sasa mimi nilijua kwani mimi
No. Lakini unajua kitu kingine ambacho kinawatambulisha watu mara nyingi kwa urahisi, kuna baadhi ya sehemu lugha yao ni rahisi sana kuwafahamu.
lugha.
Kwa mfano Zanzibar, Arusha.
Hivi Masuli unaweza kumjua.
Ah, nasema
Sasa ngoja.
Ah, okay.
yani unaweza kumfahamu
Sawa.
Huyu ngoja.
mtu kwa kuongea.
Montel, mimi nakuita Montel samani, ni Rap Tyre sasa hivi.
Yeah. Haina shida, yote ni majina yangu.
Yeah. Nikwambie kitu fulani ambacho Mansuli siku zote amekuwa anaiwakilisha Sinza.
Yeah, of course.
Yeah.
Eh? Ni kwa sababu pale, kwa sababu hip hop is not where you from, sio?
Yeah. Ulipo.
Is where una ulipo, sio ulikotoka. Kwa hiyo Mansuli amezaliwa, amekulia Sinza, anawakilisha Sinza.
Hiyo ni
Same na Moxie mzee wa Tabata huko, si unajua bwana yeye na Tabata yake na nini. Hawezi kukwambia hivyo, hawezi kukwambia kwamba yeye ni from, kama hujamuuliza, if you don't ask. Ni sawa na JMO. JMO tunafanya naye interview hapa. JMO ana vitu vingi sana, lakini if you don't ask hawezi kukwambia. Sisi tumemuuliza vitu ngapi? People hawajui, si ndio?
Vingi sana.
So ni kudig. Lakini pili sisi, yeah.
the same to me, Jabi, kwa sababu kipindi kile watu wote walikuwa wanasema mimi pia ni Mzanzibari, which is not true.
Umeona? Yeah.
Mimi ni Mruguru kabisa wa Morogoro huko, lakini nilikuwa na represent Zanzibar, so ikawa hivyo,
Umeona sasa? Lakini alikuwa ana represent wapi? Zanzibar. Umeona? So sio kule alikotoka, ni kule ambako alikuwepo.
nilikuwepo kwa muda huo.
Kwa hiyo hauwezi sasa ukaitoa rap ya Zanzibar ukamwacha kumtaja Montell Foster. And yes, sasa alikuja akajoin ulikuwa na kina Bodea nani, si ndio? Bodea,
Bodea, yes.
Bodea.
Yeah, ndo tulikuwa na tuliunda kundi moja ilikuwa inaitwa Umoja Cruise.
Bodea, yeah. Yeah, Umoja Cruise.
Yeah.
Piga mangoma ya kutosha pale kipindi kile.
Ya kutosha sana.
Umeona bana. So leo kwa mfano ulikuwa unafahamu kuhusiana na Umoja Cruise? Kwa sababu watu umeona eh?
No.
Na tulizindua album yetu ya kwanza Ngome Kongwe pale ilikuwa 2002, na walikuja wasanii wengi sana, ilikuwa kama tamasha.
Lakini yeah.
Kina Professor, kina AY, FQ, walikuwa wasanii kama 10 hivi.
Yeah, of course. Yeah.
Na hiyo ni 2002. Inahitaji D mbili.
Kuelewa.
2002, sure. Yeah. So nimefurahi kusikia kwamba sasa hivi una mpango wa kudili na hao vijana na kuweza kuwasaidia.
Yeah.
Naamini kwamba tutafika somewhere, si ndio?
Tutafanikisha, tutafika.
Lakini vijana wenyewe wapo mzee, maana nakumbuka jinsi ulivyokuwa unapasuka mzee, eh?
Ah, sio mchezo.
Yeah.
Wapo, lakini ndio hivyo, kuna njia fulani, kuna vitu fulani. Unajua kipindi kile pia ilikuwa usipoimba kigumu unakuwa sio msanii, eh?
Yeah.
So tofauti na siku hizi rap hiyo hiyo, lakini una uwezo wa kuiweka ikawa commercial.
Nimesikia hapo umebadilika kama raga hivi, nikasema da manetu ndo mambo ya biashara, au sio?
Yeah. Ndio mambo ya biashara.
Soko linataka kitu gani tunaenda huko huko.
Kitu gani huko huko tu ya.
All right, sawa. Mambo ya biashara, yeah, ina make a lot of sense bana.
Yeah, sure.
Ina make a lot of sense, na mimi nakupongeza sana kwa sababu ujio wako pia haujaja kinyonge.
Yeah, asante. Yeah, tuko vizuri sasa hivi.
So yeah, sasa Mr.
Tumejipanga kimziki.
Rap Tyre, kwanza tuzungumzie hili mabadiliko ya jina Montell Foster to Rap Tyre.
Yep.
Yeah.
Nilitoka Montell Foster na hapo kati niliitwa Mlangwa.
Ulitumia Mlangwa?
No.
Yes.
La hilo la asili hilo.
Ambayo ni surname yangu, yeah.
Okay.
Alafu baadaye ndo nikaja Rap Tyre baada sasa kuwa na management kabisa ambayo sasa tunaondoka na ile. Kwa hiyo kuna Rap Tyre, alafu kuna Mlangwa.
Ah, okay.
Rap Tyre ndo yule wa kwanza. I mean Montell Foster.
Montell Foster yule wa kwanza.
Yes, alafu akaja Mlangwa ambaye Mlangwa tumemwacha amekuwa mfanya biashara. So kwenye muziki sasa hivi tunaye Rap Tyre.
Reptile.
Raptire.
Nimeona Jmo amecomment kwenye post yako akasema akija hapo atabadilisha na jina tena.
Eh.
Nikamwambia sio wa kwanza mimi. J Professor alikuwa na majina yanajaa gunia pia.
Yeah.
So ni jina lolote linalokuja zuri fresh tu. Yeah.
I say safi na bado Montell Foster alikuwa la kinyama sana. Au mnasemaje jamani?
Bado linatumika, sio kwamba nimeliacha.
Wao ulikuwa unabadilisha majina.
Eh, bwana ngoja bwana.
Yeah?
Nephew, ngoja.
Wao unabadilisha majina.
Nephew unasemaje Montell Foster limekaa kinyama sana eh?
Akinyamwezi sana mzee.
Ah.
Kwa hiyo tulirudishe.
Hey, nashangaa rafiki yako.
Ujue watu wa zamani walikuwa na majina fulani hivi ya kinyama
Ah.
Ya unyama ile
Montell Foster. Eh.
Unyamwezi yani.
mwezi hivi.
Wao ulibadilisha majina yani kutoka from jina hili jina hili mpaka jina hili.
Kiukweli nilikaa muda mrefu, so nilivyorudi mwanzo Hapa katikati kwanza, tukasema ni sababu nilikuwa kwenye biashara naitwa sana Mlangwa Mlangwa kila sehemu, nikasema hebu ngoja na hili nalo liende hadi kwenye mziki kwa sababu ni surname sio issue. So baada ya hapo tena mziki ulivyokuwa unaendelea na style ambazo nafanya, mwanzo Rap Tyre ilikuwa naita kama style yangu ya mziki, so ikaja ikawa jina, so ni majina tu yaliyo
Majina ya zamani yalikuwa kinyama sana, Montell Foster.
ya kinyama, lakini sijaliacha, yote ni yangu.
Sio sasa hivi
80% wananiita hilo jina.
mtu anajiita Maarifa the Big Thinker kama mwalimu wa civics bwana. Maarifa the Big Thinker. Anyway. Maarifa the Big Huyo wa Kibaha, Maarifa the Big Thinker.
Maarifa wa kibao, Maarifa hiyo.
Yeah.
Ni mwanao lakini ni Maarifa.
Mwingine naye jina na Marineti Marineti Nedi Music.
Dedi Mpemba au Dedi?
Huyo Nedi Music. Yaani mpaka yake vi music, vi melody melody kwa mbele.
Kuna kitu.
Anyways, hawa ndugu zangu ndio maana nimewachapa. Maana wengine saizi wangeweza kwenda hata kwa Big Daddy Dizo bwana. Mtangazaji wako katukashifu. Hawa
Anavaa suti siku hizi, kwa hiyo anaamua kutuua tu.
Au umeona bwana. Afadhali yule mmoja alikuwa anajiita Linux. Nasema wewe naye jina lake kama ni Linux Ande Mjeda. Limradi tu tuonyeshe kama vita.
Yeah.
So
Yeah.
this song ya Gwaride, si ndio?
Ndio. Yes.
Inaashiria ujio ambao ni full kabisa labda wa albums na nini, kwa sababu najua umezungumzia swala la biashara ambalo naamini huwa linakutoa sana kwenye reli ya muziki, yani, na hauwezi kumlaumu mtu mfanyabiashara ambaye ana mitikasi yake, alafu ni sawa na bwana Macdizo.
Ndio. Ya muziki, yes. Yeah.
Macdizo kumpata hapa kwa interview ilikuwa kwa mbinde kwa MacD, kwa sababu ni ambaye ana mitikasi biashara na nini.
Ilikuwa ni issue. Yeah, ni kweli. Kiukweli mimi haijanitoa kwenye reli kwa sababu hata biashara ambayo nilikuwa nafanya mwanzo zilikuwa zinaendana na muziki pia. Unajua mimi nilikuwa nataka pia kusupport muziki sana kwenye engo nyingine. Kwa hiyo nilikuwa najenga klabu pale Masaki ambayo ilikuwa ni klabu kubwa sana ambayo inachukua venue ambayo inachukua watu 3,000.
Ah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa special kabisa kwa ma concerts, ilikuwa ya unyamwezi sana, swimming pool katikati, juu ya swimming pool kuna stage.
Then what happened?
Unajua sasa ile nyumba ilikuwa ya marehemu Ruge.
Okay.
So wakati sisi tunapanga pale tulipangishwa na babake baada ya kifo chake. So tukafungua restaurant mwanzo ikawa inaitwa Barbecue and Chill. Alafu baada ya hapo tukavunja ile restaurant na tukakubaliana tujenge soundproof.
Okay.
So tukasema tujenge club, so tukaijenga ya floor 3. Lakini baada ya mirathi kutoka kwenda kwa baby mamas, so wao sijui kilitokea nini huko, wao walikuja tu na maamuzi ya kuuza wakati tumeshafikia 95% ya ujenzi, yeah.
Du.
I say.
Ambao tulikuwa tushapoteza kama 1.6 B.
Du.
Yeah, na nyumba iliuzwa hilo jengo
B.
Pole sana.
letu na walivunja, lakini hatuwezi kuingia ndani kwa sababu tuko mahakamani sasa hivi. Yeah.
I say, anyway, kwa sababu pole sana kwa sababu issue ya kimahakama tunaachana kama vile.
So ilikuwa ni biashara moja, asante sana. Tunaachana nayo. Lakini ilikuwa ni biashara ambayo bado tuko kwenye mziki pale pale. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni club ambayo watu wengi wange. Kwa baada ya hapo sasa hivi sasa nimeachana nazo, ila biashara nazoendelea nazo kama Zanzibar pale nina apartments ambazo naendesha Airbnb pale Stone Town, na nafikiri ndani ya wiki 3 nitafungua hoteli pia pale Stone Town.
Okay. Hongera sana.
Asante. Na nyingine ni mashamba, nafanya miradi ya kulima pia, mkulima pia.
Okay.
Yeah. So muda nao wa muziki na kila kitu.
Hongera sana. Mambo mengi.
Yeah.
Mimi kwa sababu umekuwa ni mfanyabiashara pia, ninataka kufahamu kama utatumia nafasi ulionayo ya biashara kusaidia rappers.
Hiyo ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Wewe ni rapper na kukumbuka jinsi ambavyo ulikuwa unachana mitaani na yes, unachana mitaani, watu wanakucheka.
Ndio. Sio mchezo.
Actually walikuwa wanatucheka kwa sababu mnajifanya wa Marekani.
Wanatucheka.
I remember wakati unaanza, nakumbuka ulikuwa unamcopy Inspector Harun. Nakumbuka kila kitu.
Yeah, kila kitu, yeah.
Jamaa alikuwa anamchana Inspector kama alivyo.
Kama inspector, yeah.
Hivi ulikuwa na ushikaji naye pia, right? Ama Luteni, eh?
Alikuwa Ruten Karama ndo mshikaji wangu. Yeah, ila inspector tulikuwa tunafahamiana tu.
Mnafahamiana, yeah.
Yeah.
So alikuwa alianzia huko kuchana nyimbo za Inspector na nini mpaka akawa unaingia hivyo.
Yeah.
And that guy Omari alikuwa anamwiga sana Nature. Kuna kipindi alikuwa ni shabiki wa RZA lakini na Juma Nature pia.
Nature, yeah. Na Juma Nature. Na kipindi kile ni lazima ni hao wawili.
Yeah. Wawili hapo.
Yeah.
Sasa nataka kufahamu jinsi ambavyo rappers wanavyo struggle hii kote bara na visiwani, rappers wana struggle.
Na visiwani, yeah.
Kijana akiwa na uwezo wa kuchana Tena akiwa anatumia energy na nini, si ndio?
Ndio.
Badala ya watu wa praise wafurahie, wanaambia huyu dogo hawezi kufika popote.
Yeah.
Wewe unachana rafiki yangu, anataka sasa aimbe kama tunarudi kule kule kama mwenetu kama Nedi.
Yeah, mentality. Yeah, ni kweli kabisa. Lakini hatuwezi wote kufanya kitu hicho.
Yeah. Mimi simdiss Nedi, sio kacheka. Simdiss Nedi. Nedi najua ni mwimbaji mzuri.
I don't know. Sawa, sio.
Nasema tu kijana ambaye anaweza kurap anatakiwa aimbe kama Nedi.
Yeah.
Sijui kwa nafasi ulionayo unadhani ipo nafasi ya kusaidia rappers, because nadhani kwamba watu wa hip hop wawasaidie watu wa hip hop wenzao.
Yeah.
Au sio?
Yeah, kabisa kabisa. Hiyo nafasi ipo kwa sababu
Yeah, yani isijekaa tena rapper unamtaka Nedi tena. No, kuna marapa, chukua marapa nyanyua, si ndio?
marapa, yeah, unawapitisha kwenye njia za sasa hivi unatakiwa.
Yeah, sijui hilo umelitazamaje?
Nimelitazama kwa ukubwa sana. Unajua hata mimi wakati nataka kuendeleza mziki wangu mwanzo nilisema
Sogelea mic kidogo.
kikwazo cha kwanza kabisa ni kurekodi audio. Ni inawasumbua sana marapa wengi kama huna connection ya studio. Ya pili ni video. Unaona vitu ambavyo mimi kwa muda ambao nilikaa pembeni ilibidi nijinunulie mwenyewe hivyo vitu.
Okay.
Yeah, so kwa sasa namiliki hizo studio zote mbili, audio na video. So hata hapa, lakini pia nitafanya na Zanzibar pia.
Hapa au Zanzibar? Hapa, okay. All right.
Kwa sababu tayari nipo kule, so tuta nini? Nilishapeleka, unajua kuna yule kakake Bodea pia Omirius anaitwa. Naye ana studio pale na nini, kwa hiyo tuliongea kwamba kuna kitu tutakifanya pamoja. So tutakapokubaliana na tukifika kabisa, then tutajua lazima tuwachukue marapa wa Zanzibar waonyeshe walichonacho.
Mimi nitafurahi sana kama utafanya movement ambazo zitasaidia rappers because
Ninayo movement, lakini sasa nilikuwa sitaki kuiongea hapa kwa sababu ipo kwenye iko bonge moja la nani.
okay, kama bado na sisi tutaonana.
Yeah.
Nina siku moja nilimwambia kuna jamaa mmoja na account ile anaitwa Heshim Bongo Flava.
Ndio.
Yule ni Mzanzibari na anakujua, tulikuwa tunakudiscuss siku moja, siku ile tulipokutana.
Okay. Ndio. Yeah.
Nikasema tutafanya the classic nyingine. Bahati mbaya, bahati nzuri tunasema wewe umewahi kuja.
Yeah.
Lakini ilikuwa mipango yetu tukutafute wewe na Kulpara.
Oh, okay. Yeah. Kulpara, yeah.
Yes, yeah?
Yeah.
At least na mwingine from Zanzibar.
Zanzibar, yes.
Tukae tuzungumzie the story. Because Kulpara, DJ Kulpara
Kabisa. Na kuna DJ Sale pia.
yeah, DJ Sale, of course, DJ, of course DJ Sale,
Hakuwa sana kwenye rap yeye, lakini
watu people should know kwamba hichi kitu nitaka kukiongea siku moja nitakiandika, lakini DJ Sale ndio ambaye amenitengeneza mimi because he was the first guy kuniamini na kuniweka kwenye media.
Ndio. Oh. Ndio.
Yani yeye ndo alinishika pap wakati natoka kusoma, akanishika mkono nikaenda niliemba field TVZ pale Television Zanzibar.
Okay. Yeah. Okay.
Yeye ndo mtu wa kwanza bila kujua kama nishawahi kufanya lakini alivyonisikia na akajua kwamba huyu jamaa anaweza kufanya, akaniweka kwenye kipindi cha TV kwa mara ya kwanza.
Alivyokusikia na nini, yeah. Cha TV. Sio mchezo.
So DJ Sale na heshima zake kubwa sana na ni moja kati ya watu wazuri sana niliwahi kukutana nao.
Kubwa sana, yeah. Sana, yeah. Hata sisi mimi na Bodea tulivyokuwa na nyimbo yetu ya kwanza ile Baby Girl, DJ Sale ndo alishoot ile video.
Yes, of course, yeah.
Yeah.
Yeah. Ni mtu mzuri sana. So bana, hiyo nadhani kwamba itakuwa ni movement nzuri sana.
Yep. Yeah, nzuri sana, italeta majibu
Mimi kama ambavyo nimekwambia itabidi tufanye the classic nyingine ambayo itakuwa hiyo sasa inawahusu nyinyi, kama Kulpara na mtu mwingine anaweza kuja naye, maybe DJ Sale, yeah, kutoka Zenji, ili tuweze kuyajenga vizuri.
nyingine, yeah. Kutoka Zenji Flavor. Yeah. Yeah, ni fresh.
Hii imetokea kama sasa, sijui kama utakuwepo Tanzania ama utakuwa umesepa.
Takuwepo tu bila shaka, yeah.
Utakuwepo, eh? Basi tuombe uzima.
Tuombe uzima tu, yeah.
Maybe kwa dakika hii moja ambayo unaweza ukazungumza chochote hivi kwa leo. Okay.
Yeah, mimi nachoweza kuzungumza ni hicho, ni kwamba ndo tunafanya mziki, so ni muhimu sana kwenye mziki tuige tu nchi za wenzetu, tuwe na mastaa wengi. Umeona, eh? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafike.
Alright.
Support ndo kila kitu.
Morue.
Yeah.
Huyu jamaa inabidi atuletee rappers, sisi tunamchallenge you. Tunamchallenge utuletee marapa watatu tu.
Watatu
Kutoka Zanzibar.
Watatu tu.
nitawaleta.
Ambao yani mimi nataka wewe usimamie.
Nitawaleta na watakuwa wakali sana, nitawasimamia kwa kila jambo, yeah.
Kwa sababu if you are a hip hop guy lazima utuletee watu wa hip hop bwana.
Yeah. Nitafanya hivyo.
Au sio?
Yeah.
Bwana.
Hamna shida, yani hiyo na promise kabisa.
Si unaona? Eminem alivyotoboa akuleta Mbugila Mbugila alimleta 50 Cent mwanangu. Au unasema?
Alileta vichwa, yeah.
Sasa wewe kwa sababu umetoboa, tuletee mnyama mmoja hapa.
Yeah. Mimi natoboa, na uzuri kwamba mimi mwenyewe nishamaliza. Mimi nimesha rekodi nyimbo 60 mpaka sasa.
Du?
No?
Yeah, na nina collab kama 30 ambayo yani karibia wasanii wengi wakubwa wako humo, yeah.
Okay. Yeah, umefanya nao.
Ina maana yake hazijatoka hapa saizi au na zingine ambazo
Nafikiri ni tatu tu zilizotoka.
Zimetoka tatu, okay.
Yeah, ambayo mpaka sasa hivi zilizotoka tatu bado sijaanza kuchomoa collab zangu bado.
All right.
Bana, Montell Foster.
What's up, what's up, what's up?
Ili jina ndo nalipenda mimi, lakini Raptor.
Tuendelee nalo tu hilo.
Eh bana, mcheki YouTube kwa jina la Rap Tyre.
Yeah, Rap Tyre TZ,
Unaweza ukaiweka hiyo aka Montell Foster.
Montel Foster.
I hope kila kitu kitakuwa poa hapo na asante sana nephew. Thanks for coming. Next week utakuja?
Yeah.
Sawa. Kipara?
Nipo.
Okay, sawa.
Mimi hapa pia nipo.
Next week wanarudi Daz Nundaz, kwa hiyo naomba tutue kamili.
Tutakuwepo.